Naam, kumekuwa na maswali mengi sana, watu wengi huko kwenye comment, kwenye maoni yao wanasema kwamba wanamhitaji Mati aweze kurudi ndani, aweze kurudi mjengoni. Sasa hii inamaanisha nini? Ni kwamba watu hawayakubali mahusiano ya Manyanya kwa sasa pamoja na Violet, sijui, lakini ni kwa nini wanamhitaji Mati aweze kurudi tena? Mimi ninafikiri kwamba Violet, ninaposema Violet ninamaanisha kwamba Mati pamoja na Violet wote wangekuwa nyumba moja pamoja na Manyanya, ni kitu gani ambacho kingetokea? Ingefaa zaidi. Mimi naona ingekuwa fresh zaidi. Sasa sijui wewe ndugu mpenzi mtazamaji unalisemaje hilo? Sasa sitaki kusema mengi, hebu ngoja tuichambue sehemu hii hapa. Dhahiri kabisa inaonyesha Manyanya kwa sasa yuko in love na bibie Violet. Yani kiufupi ni kwamba anampenda. Sasa sijui kama bado ana nafasi kwa bibie Mati. Yani kiufupi sijui kama bado anampenda Mati kama alivyokuwa akimpenda zamani, kutokana na kwamba tunafahamu kabisa Manyanya kabla ya kukutana na Mati alikuwa anampenda sana Violet. Ni vile tu Violet alikuwa anamkosea kitu kimoja, alikuwa hampatii haki yake ya ndoa, na ndio maana akaamua kwenda kutembea na Mati. Sasa hii inamaanisha nini? Wote tunafahamu kwamba hakuna mtu ambaye ana mioyo miwili. Yaani ukimpenda mwanamke mmoja basi umempenda huyo, ukimpenda mwingine itaonekana kama mapenzi ya kweli, but hiyo ni duplicate love, yani ni mapenzi ambayo ni feki. Tuende kwa Mudi Muzungu. Aisee, kwa kweli ninaamini watu wengi wameweza kuumizwa na wameweza kustaajabishwa na kushangazwa na maneno ambayo yalikuwa yakimwelekea Mudi Muzungu. Hebu imagine wewe ni Mudi Muzungu, umemuoa mwanamke ndani, alafu huyo mwanamke anamwambia rafiki yake ya kwamba haumpelekei moto kisawasawa, hivi utajisikiaje? Halafu kibaya zaidi unaongea na simu na mwanaume mwingine kusema kwamba utamfuata muda si mrefu, hivi utajisikiaje ungekuwa ni Mudi? Ningekuwa ni Mudi mimi moja kwa moja ningemnyoa kipara mwanamke wangu huyu, kutokana na kwamba anaonekana na jeuri sana. Lakini pia nimejifunza mengi sana kupitia huyu mwanamke, na ninaamini pia ndugu wapenzi watazamaji mnaoifuatilia tamthilia hii hapa, mmegundua mengi na mmejifunza mengi kupitia huyu dada hapa. Yaani inaonekana kabisa pia wake zetu ambao tunaishi nao kuna muda wakiwa na mashoga zao wanaongea siri zetu wanaume. Sasa hiki ni kitu ambacho nimejifunza humu, nilikuwa sikitambui kabisa, na kama nilikuwa ninakitambua nilikuwa sijawahi kukitilia maanani kabisa. Sasa kwa sasa nitakuwa makini sana na wife, kutokana na kwamba nimegundua hapa kuna siri zinatoka sana nje. Lakini pia kitu kingine, ndugu mpenzi mtazamaji, unafikiri ni adhabu gani ambayo paka la baa Mudi Muzungu ataitoa kwa mke wake kutokana na kwamba amegundua hampendi, yani hana mapenzi ya kweli? Mimi ningekuwa Mudi Muzungu hapo hapo namtafutia talaka, na moja kwa moja hapa Mudi ni lazima atamkumbuka mke wake wa kwanza, I mean Cindy. Yani kiufupi ni kwamba ni ya heri ya maisha yale aliyoishi na Cindy kuliko maisha ya sasa anayoishi na mwanamke wake wa sasa. Cindy hakuwahi kutamani kumchiti kabisa Mudi Muzungu, lakini ilimbidi kufanya hivyo kutokana na tabia zake alizokuwa nazo. Na kwa sasa tunaona kabisa Mudi Muzungu ameamua kuwa mwanaume anayetimiza majukumu yake. Kiufupi ukimwangalia ni kama ameacha pombe. Sasa tuachane na huko, tuje huku. Hiki ni kitendo cha udhalilishaji, ni kitendo ambacho hakifai katika jamii. Sasa Mr. Kavumba amekutana nacho. Unafikiri ile tabia yake ya 50,000 ataitumia tena? Sidhani. Lakini kuna bifu zito ambalo linakwenda kutengenezwa, yani kuna kisasi ambacho kinakwenda kusababisha maafa hapo mbele. Nikwambie tu yajayo yatakufurahisha. Sasa kama tulivyoweza kuona ni kwamba Mr. Kavumba alitamani kuyaua ama kuyaondoa maisha yake kabisa kutokana na unyanyasaji aliyoweza kufanyiwa na wale wahuni. Sasa sijui kama ungekuwa Mr. Kavumba ungechukua hatua hii ama maamuzi haya. Ni maamuzi ya kipumbavu, lakini wakati mwingine anaweza akasaidia nafsi yako, lakini sidhani kama ni maamuzi mazuri kabisa. Sasa nikwambie tu kwamba mimi ningekuwa Kavumba hapo, kitu cha kufanya ni kumtafuta bibie Kathe na kumlipizia kisasi kizuri kabisa. Sasa sijui kisasi gani atakitumia kwa sasa, kwa sababu mwanzoni Aliweza kumtafutia washikaji wakambaka Kathe. Sasa Kathe kalipiza, kamtafutia wahuni wakambaka na yeye Kavumba. Sasa angalia kitu ambacho ametudhalilisha sana wanaume. Ni heri angemtafutia wanawake basi hata 20 wakambake Kavumba, sio kumtafutia wanaume. Basi nichukue nafasi hii kumpa pole Mr. Kavumba kama mwanaume mwenzangu, kutokana na kwamba hiki kitu kimenigusa sana na ninaamini kimewagusa wanaume wengi, japokuwa ni furaha kwa baadhi ya wanawake kutokana na kwamba alifanya kitendo cha kuwadhalilisha pia. Tuachene na huko, tuje huku kwa nani? Kwa Cindy. Sasa Cindy asipotumia akili yake na kuichambua vizuri na kung'amua mambo ambayo yanamtokea mbele yake, atapotea muda si mrefu. Yaani kiufupi ni kwamba hebu assume wewe ni Cindy, umekutana na mtu ambaye hamfahamiani kabisa, amekwambia atakutoa kimaisha, akakujengea nyumba nzuri, amekufungulia kadi za benki huko, amekupatia pesa, yani kila kitu na mjengo unao, halafu kaondoka. Haya, wanakuja wahuni kama hivi, wanakuja wanakwambia bwana karibu, yani kama vile mtu anakaribishwa kwenye chama cha Freemason, halafu anapotea, hawana maneno mengi. Unafikiri ni hatua gani ambayo ungeichukua? Mimi ningekuwa Cindy ningeamsha mapema sana, kwa sababu jinsi ambavyo inaonekana na userious walioko nao hawa watu, inaonekana kabisa kuna kitu ambacho sio kizuri kinakwenda kumtokea muda si mrefu. Yani kiufupi tukumbuke kwamba yule mama Madam Suji biashara yake tunaifahamu ni kuuza wanawake, yani anafanya woman trafficking. Sasa ni kitu gani ambacho kinakwenda kumtokea Cindy kama sio kwenda kutumika muda si mrefu? Sasa asipochekecha akili yake na kuyafurahia hayo maisha, ni bora tu akamtafute Mudi Muzungu akahangaike wote kuliko kubaki kuishi sehemu ambayo haielewelewi. Yani kiufupi ni kwamba hawa watu wana mtandao mkubwa sana, kama tulivyoweza kuona hapo wakati anawasiliana na nani, alikuwa akimtafuta Madam Suji moja kwa moja. Huyo mwamba aliingia ndani akamuuliza, usimpigie huyo Madam Suji kutokana na kwamba tulikwambia ukiwa na shida yoyote tutafute sisi. Sasa huyu mwamba alifahamuje? Alijuaje kama huyu Cindy anampigia Madam Suji? Hiki ni kitu ambacho ni cha kujiuliza, na moja kwa moja anatakiwa chekeche akili yake aweze kuondoka hapo. Sasa wahenga wanasema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa na mchuma janga hula na wakwao. Sasa huyu hapa amerudi tena Irene kwenye familia ya Manyanya. Ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Yani kiufupi ni kwamba ni vurugu ambazo zinakwenda kutokea humo ndani, na sikwambii kabisa kwa sababu yanayokwenda kutokea humo yatakuacha mdomo wazi. Yani unachotakiwa kufanya ni kukaa karibu kabisa na chaneli hii hapa na kuifuatilia zaidi tamthilia ya Dunia, kutokana na kwamba inakwenda kupamba moto. Sasa Irene, haya ndiyo mazao yanayotokana na mbegu aliyoipanda mwenyewe, kutokana na kwamba alipata mali, alipata mwanaume akautumia vibaya muda. Yani kiufupi ni kwamba hakuitumia ndoa yake kama sehemu ya kujifunza. Yani kilichotakiwa kufanyika hapo ni kwamba Irene alitakiwa kuwa mwema sana kwa mume wake, japokuwa mume wake alikuwa kimchiti na alikuwa akifahamu, lakini kitu alichokifanya cha kipumbafu na yeye kuonyesha kwamba na yeye ni mwanamke akaamua kuchiti, yani bila bila. Yani kiufupi ni kwamba hayo ndo makosa aliyotakiwa kuyarekebisha na maybe wasingefikia huku. Yani kiufupi unaishi na mwanaume anakupa pesa, mnakula, halafu ujue anafanya kazi gani. Kumbe mwamba mdeme na ujanja wake wote alikuwa amekopesha pesa, na hizo pesa zilikuwa zitamsomesha mtoto wao. Sasa ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea katika maisha ya hawa watu? Sasa tukumbuke tu kwamba kuna kirusi kimeingia kwenye nyumba ya Manyanya. Lakini pia wakulaumiwa ni nani? Wakulaumiwa ni huyu mama, kutokana na kwamba hajawafunda vizuri watoto wake. Yaani badala ya kukaa na watoto wake na kuwashauri waweze kuwa na maisha mazuri, yeye anahitaji waweze kutoka kwenye ndoa zao wakaende kudanga huko. Sasa haya ndo madhara na matokeo ya kile anachokipanda. Nikwambie tu kwamba hii ni Amaa Films na bye.